Tumekubaliana na tunaamini kupitia uchaguzi huu ambao tunafikiri ukifanyika utaweza kuimarisha umoja, mshikamano na kuleta maendeleo ya timu ya Yanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa mujibu wa ibara ya 28A ikisomwa pamoja na ibara ya 21J juu ya swala zima la uchaguzi katika klabu, katiba ya Yanga inaonyesha kwamba ukomo wa uongozi wa katika kamati za utendaji utakoma tu mtu aidha kama hakufukuzwa basi anatakiwa awe amejiuzuru kwa kuandika barua. Na katika hilo basi viongozi wengi wamejiuzuru katika klabu ya Yanga akiwemo na mwenyekiti wao. Juhudi zilifanyika na wanachama wa Yanga kwenda kumuona na kumwomba mwenyekiti wa Yanga arudi kwenye klabu, lakini kwa bahati mbaya hakutoa ushirikiano wowote, na hivyo kufanya kamati ya utendaji ibakie na wajumbe 6 kati ya wajumbe 13, ambayo hii haiipi nafasi kamati ya utendaji kutekeleza majukumu yake kwa uhakika. Na kwa hiyo tunasema wajumbe hawa hawatoshelezi kuendesha klabu ambayo ni kubwa. Kwa mantiki hii basi, klabu ya Yanga inatakiwa kufanya uchaguzi wa kuziba nafasi zilizo wazi za uongozi kwa mujibu wa katiba yao. Na kwa kuwa kamati ya uchaguzi pia haitimii akidi, kwa maana iko pungufu, tunaelekeza uchaguzi huu usimamiwe na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini, yani TFF. Hii ni kwa mujibu wa katiba ya TFF, pia katiba ya Yanga, kwa maana kwamba inapokuwa kamati ya utendaji haiko, kamati ya uchaguzi haipo ya chama au ipo lakini haitoshelezi kuweza kufikia maamuzi, basi uchaguzi utasimamiwa ya TFF.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.